Kwa muda mfupi uliopita, visa vya magonjwa ya akili baina ya vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 30 vimeongezeka kwa kasi katika kaunti ya Murang'a. Kulingana na daktari mkuu katika kitengo kinachoshughulikia waathiriwa wa ugonjwa huu katika hospitali kuu ya Murang'a, Daktari James Mburu, hospitali hii hupokea watu walio na matatizo ya kiakili kati ya 10 na 20 kila siku, wengi wao wakiwa wanaume.
Health-seeking behavior of our society. They either seek help late, or they fail to seek help at all, or they may have other extraneous beliefs that some of these things are cultural, and therefore instead of seeking mainstream care, they take alternative methods, and by the time they seek help, it is either too late or a murder has happened.
Daktari Mburu amelalamika ongezeko la visa vya waathiriwa kufanya vitendo vya kinyama kama vile kuharibu mali ya wenyewe ama hata pia kufanya vitendo vya mauaji. Mojawapo ya kiini kikuu cha ugonjwa huu kikiwa matumizi ya mihadarati baina ya vijana, huku mawazo mengi ikiwemo sababu kuu.
And the substances mostly influencing and causing these medical legal issues is cannabis, which is readily available. We have a form of khat in the so-called muguka.
Katika hospitali hii tunampata kijana Onesmus Mburu, kijana wa miaka 34 aliyegonga vichwa vya habari majuma kadhaa yaliyopita kutokana na mtindo wake wa kuwachinja na kuwala mbwa hata kuokota waliogongwa na magari barabarani.
Na saa hii naona tu anaendelea vizuri na ninajua kwamba atapona.
Mamake Mburu anaeleza kuwa alikuwa amepoteza imani na mwanawe, lakini amejawa na furaha kwa kumuona mwanawe akiendelea kupata nafuu, huku akiomba wazazi walio na wana walio na matatizo hayo kujitokeza ili kupata msaada. Lucy Njeri, mkazi wa kaunti hii, amelilia serikali kuingilia kati na kumaliza matumizi ya mihadarati kama vile bangi, akisema kuwa kumekuwa na ongezeko la matumizi haya katika vijiji ikiwaathiri pakubwa vijana.
Mtu akipatikana mwenye anauza bangi anachukuliwa hatua haraka haraka juu anapoteza watoto wetu hata wakiwa wadogo. Hata wengine hatujui kama wataoa.
Kulingana na takwimu, mtu mmoja kati ya wanne wapo na ugonjwa wa kiakili, huku watu wakiulizwa kuzuru hospitalini ili kuweza kupata matibabu kutokana na ugonjwa huu. Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.